Unaposema sitaki mwanaume anayejitafuta, wewe umejipata? Soma Mithali 31 mstari wa 10. Inasema kwamba mwanamke mwema nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha malijani. Moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa kupata mapato. Moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa kupata mapato. Kwa hiyo hata wewe inakuhusu sana, kwa kuwa wewe ni msaidizi. Na kama ni msaidizi unatakiwa ukasaidie kufanikisha. Ndio maana mnawasumbua hawa wanaume. Sisemi wanaume hawasumbui, na mimi nitakuja na somo lingine. Mnasumbua hawa wanaume mpaka wanawaza kwenda kufanya uharibifu mahali. Yawezekana walikuwemo hata kwenye matukio ya Oktoba 29 ili wafanikishe mambo yao, wapate fedha, akulishe wewe, atoke na wewe out, akupeleke huko. Maana asipokuwa na hela, wewe ni utachepuka, utaondoka. Je, jamani, ndoa ni biashara? Na ndio maana vitu vingi vitakuwa vinaongezeka siku kwa siku kwa sababu ya tafsiri mbaya ya ndoa. Hivi ni kweli kwamba watoto wa 2000 munataka fedha tu, hamuna utu, hamtaki kutunza ndoa zenu, mnataka mafanikio tu au mnajali utu? Kuna lugha moja ambayo inazungumza inasema kwamba hapana, mimi sitaolewa na mwanaume anayejitafuta, lazima nipate mwanaume aliyejipata. Unapotafuta mwanaume aliyejipata, wewe umejipata? Hivi unajua kwamba wewe na wewe ni msababishaji wa mafanikio? Kwa sababu ndoa si biashara. Ndoa ni muunganiko kati ya watu wawili watakaoamua kuunganisha familia ili wajenge, waendelee na hiyo familia. Lakini unaposema sitaki mwanaume anayejitafuta,
Kwa muda tulokaa naye sikuamini kabisa kwamba kitatokea hichi kilichotokea. Sikuamini. Nilimwamini kabisa kwamba huyu atakuwa ni binti wa maisha yangu. Lakini kilichotokea sicho kile nilichokuwa nakitegemea.
Umejikanyaga kwa mtoto 2000 mzee.
Sijui, inawezekana kama jinsi vijana mnavyosema, inawezekana kweli hilo unalozungumza, sikatai.
Mtoto alikufanya sponsor.
Kwa kweli wanasema nilikuwa mwezeshaji. Na kweli niliwezesha. Nitafanyaje? Siwezi.
Na ukamwezesha kweli kweli.
Nitafanyaje bwana? Unajua wakati mwingine we mjinga ndo nifanya mimi mapenzi niachukie. We fala ungekuwa na uwezo wala ningeteketea.